Ah, weshemeji ache hizo habari za dada kaolewa, na niuma mana shemlako mwenzako nagongewa, mwenzako naonewa, yani kama nimeolewa, hata nikitaka mambo fulani nagomewa. Akirudi nyumbani huwa nachelewa, huwa simtamani maana wa tayari shachezewa. Nakosa mani nikipita mtani nazomewa, wakina Thumani hadi vichakani wanapewa. Juzi tuligombana akarudi nyumbani kijijini, kumbe kuna bwana zaidi ya mimi, ni jamaa fulani wa zamani zamani, vilakini wamegandana, sijui anampaga nini. Moyo ulinenda mbio, ulidunda dabo dabo, ni siku hiyo nilipoamua kupiga chabo maskini, nikamkuta ndani na ndabo rafiki wa mimi. Sa kwa nini tupige kolabo? Mlikula bata, mlikula kuku, mkapuliza na mapulizo, kilichofuata hamjui huku. Baada ya ndoa ni matatizo. Mlikula bata, mlikula kuku, mkapuliza na mapulizo, kilichofuata hamjui huku. Baada ya ndoa ni matatizo. Nilimweka profile picha Facebook, WhatsApp, Insta na Twitter, wala sikupenda kumficha, nilimwonyesha kwamba nampenda kabisa. Siku hizi hataki kulala chumbani, hatakilala basi hatakilala kitandani. Jamani, mke wangu analeta utani, na maana jui kuna kamchezo na katamani. Mwanamke huyu kila siku kwenye party na vi happy birthday to you, inafanya nikonde hali hii. Juzi nasikia yendo alimwaga pombe ya madii. Mlikula bata, mlikula kuku, mkapuliza na mapulizo, kilichofuata hamjui huku. Baada ya ndoa ni matatizo. Mlikula bata, mlikula kuku, mkapuliza na mapulizo, kilichofuata hamjui huku. Baada ya ndoa ni matatizo.